Ya maombi ya Daudi. Kama tulivyoanza mwanzoni kabisa, Daudi amekuwa ndiye ambaye tunasema sana habari zake na namna anavyopambana. Mtu mmoja akasema, nilidhani habari ya Daudi inaishia tu kwenye kumwangusha Goliati basi, lakini kumbe ina upana mkubwa kuliko tunavyofikiria. Daudi unaweza ukamchukulia rahisi kama mtoto tu anayetoka katika familia ya kichungaji, lakini mpaka mwisho wa maisha yake anatajwa kuwa ni shujaa wa imani. Na ukihitaji katika maisha haya uweze kufanikiwa kiroho, lazima wenzako walipitia wakashinda, ndipo inakubidi uta barabara gani. Kuna kwaya, sijui niseme kwaya au niseme kikundi, lakini waliimba wimbo wanasema, njiani tunamopita tunaiona damu, ndipo tunatambua wenzetu wamepita. Haleluya. Yaani wimbo hausemi njia tunamopita tunaona maiti. Sijui umeelewa vizuri. Maana kama ukiona damu walichubuka, lakini wakafanya nini? Njia tunamopita tunaiona damu, ndipo tunatambua wenzetu wamepita. Sitakuacha kamwe, nishike e Bwana, nishike. Kwa hiyo kila ukipita ukiona damu unajua kuna wenzetu wamepita hapa. Hebu sikia nikwambie. Wakati mwingine unapoona mchungaji anahubiri, Pastor Seva anahubiri, Pastor Mlozi anahubiri, Pastor Barnabas anahubiri, Pastor Alexi anahubiri, kuna saa unawatazama unasema hivi, hawa labda sio binadamu kama sisi. Ni binadamu kama wewe, ila wamejifunza kumtegemea Yesu. Daudi ni kati ya watu ambao wamejifunza. Ndio maana wakati mwingine kwenye mahubiri unashangaa tunakwenda Daudi anapigana vizuri kama mmegundua, lakini kuna saa tunamuona tena ameanguka. Simeona hiyo eh? Anakupa picha kwamba hata wewe kuna wakati unakwenda kiroho, unakwenda vizuri, lakini kuna saa inafika unajikuta tena umeporomoka. Ukiporomoka usibakie kwenye maporomoko, nyanyuka, songa mbele. Mtu mzima akianguka anajipangusa, anatembea. Mtoto akianguka analilia, mshike afutwe. Mshike mkono, mwambie wewe ni mtu mzima. Daudi aliombaje? Nadhani ni kitu cha msingi sana ambacho lazima tukiangalie. Maombi ni kati ya vitu ambavyo mimi binafsi navifurahia. Yaani ni sehemu maombi mimi kwangu sio sheria. Ndio maana hata watu wananiuliza, mchungaji, hivi wewe unaomba mara ngapi? Huwa sina naomba mara ngapi. Yaani kuongea na Mungu wangu najipangia ratiba. Hujanielewa. Ukijikuta wewe unajipangia ratiba, Mungu sio baba yako, ila ni yule ambaye anakutisha. Ila kama ni baba, dadi. Haleluya. Kama naendesha barabarani naongea naye. Hata kuna saa nyingine hapa nawahubiri naongea na nyie, lakini wakati huo naongea na yeye. Kama unaweza kupepeta, unapepeta ngano huku unaongea na rafiki yako. Yaani acha tu yule, usimuone vile. Ndio maisha yanaenda. Mungu yeye unashindwa. Niligundua kwamba Daudi katika maisha yake yote alikuwa anaongea na Mungu masaa yote. Hata ukiangalia kwenye kitabu ambacho nimekisema utakiona baadaye sura yake inayofanana, nimeeleza aina fulani ya maombi ambayo Daudi alikuwa anayafanya akiwa ameketi. Hata na mimi nilikuwa siyajui. Yeye mwenyewe akaketi mbele za Bwana. Lakini kuna mengine Daudi aliyafanya akiwa amelala. Lakini utashangaa kuna maombi mengine yanafanyika mtu yuko kifudifudi. Sasa wakati mwingine usipojua, ukimwona mtu anaomba akiwa amesimama unasema hana dini, lazima tupige magoti. Sio yote ya kupiga magoti. Piga picha.
Uko vitani, unapiga magoti sana. Sikiliza, wakati mwingine watu wanauliza swali hili, niombeje ili maombi yangu yajibiwe? Ni kwa nini wanauliza hivi? Ni kwa sababu wamepambana na maombi kila wakati, lakini hawapati majibu. Kitabu chenyewe ndio hicho ambacho kimeshatoka tayari, kinaitwa Siri za Maombi Yanayojibiwa. Ndani yake utaona siri nyingi sana, ni uzoefu. Ngoja nikwambie kidogo. Wakati mwingine ukisoma habari za kina Yohana, kina Luka, kina nani, ukizisoma unaweza ukaona hawa, lakini sikia nikwambie, kwa habari ya Mungu anayejibu, mimi ninayeongea na wewe leo siongei nadharia, naongea vitu ambavyo nimeshuhudia kwa macho yangu. Huyu Mungu ni mkweli, ni mwaminifu na anajibu. Shida iko kwetu, haiko kwake. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu ametenda, hata mimi mwenyewe nilikuwa na vishangaa. Yaani baada ya pale sishangai mbele ya mtu. Sishangai mbele ya mtu. Kuna mtu alipona pingili wakati niko Tegeta, hata watu wa Tegeta wananiangalia sasa hivi wanakumbuka hiyo story jinsi ilivyo. Yule mtu alivyotoka, nikafunga ofisi, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu umenisurprise leo. Pingili zimeunga ndani ya dakika chache. Sikutaka kushangaa mbele ya yule mtu, maana hivi kumbe pastor na hela hiyo. Nikasubiri kwanza aondoke. Wakati ameondoka nikamwambia Mungu, hili umenisurprise. Huyu Mungu wetu anatenda. Daudi alikuwa ni muombaji mzuri sana. Na maombi yake mengi, kwa sababu yalikuwa ni mazuri na bora, yamefanywa katika uandishi kama nyimbo na tunayasoma kama Zaburi. Lakini pia kwenye kitabu cha Matendo 13, elewa alikuwa ni mtu wa namna gani. Matendo 13 fungu la 22. Biblia inasema, na alipokwisha kumuondoa huyo, yaani Sauli, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia. Na mimi nawauliza, nani aliyemuinua Daudi? Ni Mungu mwenyewe. Nani anayemshuhudia Daudi? Ni Mungu mwenyewe. Tatizo letu wanadamu walio wengi, tunahitaji tushuhudiwe na watu badala ya kuhitaji kushuhudiwa na Mungu. Kama unatafuta kushuhudiwa na watu, nakupa pole mapema. Watu wana tabia hii, watakushuhudia ukiwa top, lakini ukiwa down wanakukimbia. Amshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Wewe subiria siku ambayo umefukuzwa kazi. Hata yule ambaye alikuwa yani ukimbipu anakupigia, saa hiyo hakuna chochote, maana anahisi utamuomba hela. Na nikwambie, kwenye hii dunia kuna watu wenye hasira kadhaa, usije ukawasogelea. Leo nikupe tahadhari mapema uwafahamu. Wa kwanza ni mtu aliyeishiwa hela, ana hasira. Wewe sikilizia majibu yake tu utakavyojibiwa. Yaani ukisharudi tu kaa chonjo. Wa pili, mtu mwenye hasira kabisa, mwenye njaa. Sayansi imeprove. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, wakati una njaa, si unakuwa na hasira ovyo ovyo kabisa. Sasa sikia, Mungu ndiye anayeweza kushuhudia moyo wa mtu. Wanaambia haya mengine yote anaweza kuwa tu ni msisimko, lakini uhalisia wa mtu na uhalisia wa marafiki utaujua wakati una shida. Daudi hashuhudiwi na mtu yeyote, anashuhudiwa na Mungu. Mungu anamshuhudia akisemaje? Fuatilia. Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Haleluya. Kuna katovuti fulani hivi kwenye Facebook. Ukiingiza tu pale unaweza kuta swali, Trump anasema nini juu yako? Ukikabonyeza kanazungusha, kanaleta, unakuta Trump picha yake iko hapa, maneno yako pembeni, sijui anasema hivi na hivi, wakati sio kweli tu wameitengeneza. Siku moja mwenzenu nikakajaribu, kalikuwa tu kanasema Magufuli anasema nini juu yako, nikabonyeza. Ilipokuja tu chap, akaweka picha ya Mheshimiwa Magufuli alafu na maneno pembeni yanasema, nyie watu Uliza pesa zimeenda wapi? Muulizeni Mmbaga, atawaambia pesa zimeenda. Sasa watu walioona, mmoja akakomenta akasema, Pastor Mmbaga, kumbe hela unazo, tunahangaika hapa. Usisubirie kushuhudiwa na watu. Mungu anamshuhudia Daudi, anasema huyu ni mtu anayeupendeza nini? Kama kuna mtu ambaye alikuwa anajua kuingia kwenye kiti cha enzi na kuongea na Mungu, Daudi. Maombi yake mengi yapo katika mfumo wa nyimbo, ndivyo yalivyo, na tumesoma baadhi. Hebu nikupe tu kidogo uandishi wa Zaburi jinsi ulivyo ili upate picha. Daudi ameandika Zaburi zipatazo 73 mwenyewe, na zote hizo alikuwa ni maombi, ni maelezo, ni sifa. Maana hata maombi yenyewe yako ya aina nyingi, kuna aina saba. Mimi nimeainisha aina saba tu, lakini ziko zaidi ya hapo. Daudi kwa mkono wake ameandika Zaburi 73. Akaja mwimbaji mwingine ambaye alikuwa ukoo wa Lawi, anaitwa Asafu. Asafu aliandika nyimbo 12. Lakini kuna mwingine anaitwa Kora. Kora naye pia ni familia ya Lawi. Wao waliandika nyimbo 9. Lakini Suleimani ameandika nyimbo 2. Kuna Hemani akaandika 1, kuna Ethani akaandika 1, Musa akaandika 1, Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 ukisoma ni Zaburi ya Musa. Yeye ndiye aliyeandika. Imeonekana zamani hata kabla Daudi hajakuwepo, ilikuwepo tangu zamani. Na zote hizi ni maombi. Sura ya 7 ya kile kitabu ambacho nimewaambia habari zake kitakuja kesho kutwa, nadhani kitaingia mwanzo kesho kutwa. Sura ya 7 ukisoma vizuri ina kichwa kinasema Daudi mfano wa kuigwa, na nukuu, yeye ni kielelezo cha watu wanaopitia magumu ya kimaisha, kimahusiano na kiroho, lakini mwisho wake kuwa ni mashujaa wa imani. Kama unapitia ugumu wowote wa kimaisha, kama unapitia ugumu wa kimahusiano, kama unapitia ugumu wa kiroho, Daudi ni mfano wa kuigwa, maana hakufanya changamoto zake zimpeleke mbali na Mungu, ila zilimfanya awe karibu na Mungu zaidi. Wakati unapokuwa na changamoto unaenda wapi? Zaburi 86. Angalia mfano tu wa ombi lake ambalo ni kati ya maombi ambayo anayapenda sana ya Daudi. 86 fungu la kwanza na la pili, anasema, Ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Niwaulizeni, huyu mtu anaongea kwa kiburi? Huyu mtu amejishusha au amejikweza? Amejishusha kabisa. Hebu nikuulize swali, wewe ni baba, ikatokea mtoto wako anakuja na kuambia, baba, nina jambo ambalo naomba unisikilize, nina shida. Itakufanya mpaka ukae umsikilize mtoto wako. Daudi anaanza kwa kusema, Ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Sikiliza anaposema, unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umuokoe mtumishi wako anayekutumaini. Neno kumcha Mungu lifuatilie vizuri. Watu wengi wanapoona neno kumcha Mungu wanadhani anamaanisha hatendi dhambi. Si tuna ushahidi wa kutosha, alikula mikate ya uonyesho, tena akadanganya kabisa, akasema nimetumwa shughuli na mfalme wakati hakutumwa. Anaposema mimi ni mcha Mungu, maana yake ninamtegemea Mungu, sitegemei kitu kingine. Haiwezekani unakuja kuomba alafu na hirizi nyumbani, utegemee majibu. Mungu akupe jibu gani? Tena shukuru Mungu asikujibu, kwa sababu ukiombaomba akikujibu itakula kwako. Kwa hiyo ukikuta umeomba hujajibiwa, shukuru. Yaani toka pale sema asante hujanijibu. Ngoja nikwambie kwa nini nakwambia ni heri yako usijibiwe. Ukitaka ujue kwamba ni nafuu usijibiwe, nenda kamuulize Farao siku ya hukumu, atakujibu. Kwamba Mungu aliposhuka kuadhibu miungu ya Kimisri, mpaka wazaliwa wa kwanza walikufa. Ng'ombe walipata adhabu. Kitendo cha wewe kukaa na hirizi katika nyumba yako na mazindiko katika nyumba yako, alafu huku unaomba Mungu, ni kana kwamba namwambia Mungu kuna maadui zako hapa, njoo uadhibu. Anapokuja kuadhibu anagusa mpaka mtoto wako. Anapokuja kuadhibu unashangaa mpaka ng'ombe wanapigwa. Anakuja kuadhibu unashangaa mpaka biashara inatikisika. Unarudi unamwambia Mungu, Mungu Nisaidie. Anasema uliniita na mimi napambana kwanza na maadui zangu niwatoe, ndipo nikushushie baraka. Kama umenielewa nipungie mkono. Kuwa makini sana. Ndio maana kabla ya kusema ninakwenda kuomba, kabla ya kusema na jambo nalipeleka kwenye maombi, ninakuuliza, umefagia nyumba yako iko salama? Umefagia biashara yako iko salama? Au umekanyaga mguu mmoja huku mwingine huku? Yaani unasubiria kwamba akijibu huku, haleluya sana. Ikitema huku, kuna huku na watu wananukuu mafungu ambayo hayapo. Eti wewe hujui hata Biblia imesema nisaidie nami nitakusaidia. Muulize hilo fungu limeandikwa wapi? Si kwenye Biblia tu, vile vitabu vya mwisho mwisho, cha mwisho ni Ufunuo, hicho kingine ni nini? Na hakina hayo maneno. Hakuna kitu kama hicho. Clear nyumba yako, clear biashara yako. Sio habari ya kusema kwamba kuna hiki kidogo. Daudi anakiri, anamwambia mimi ni mcha Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu tuma malaika waje wachunguze kwangu, sijaweka Mungu mwingine kwangu na kutegemea wewe. Na mimi nakuuliza, unapoenda kuomba, unao huo ujasiri wa kusimama mbele za Mungu? Huna hatia ndani ya moyo wako ya kumwambia Mungu bila woga? Mwambie kabisa. Je, huo ujasiri unao wa kumwambia mimi nakutegemea wewe? Ukisema nakutegemea wewe, dhamira yako itakuuliza, na kale kanguo ulikotoa kwa mama yako kule kijijini, akakwambia ukafunge vizuri usikaache, nako ni dhamiri. Mungu atusaidie sana. Fungu la tatu anasema, wewe Bwana unihifadhi, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Haleluya. Nakumbuka niliwaambia huyu jamaa hana ratiba. Haongei habari ya mchana, jioni, anasema ni mchana. Yeye muda wote anaongea na Bwana, muda wote anaongea na Bwana, muda wote anaongea na Bwana. Lakini hili pia naomba uwe na tahadhari nalo sana. Kuna watu walikuwa wanaomba kwenye Agano Jipya ambao Yesu alisema hawajibiwi kwa sababu wameshapata thawabu duniani. Aliwataja Yesu, anasema ninyi mnapoomba msiwe wanafiki kama Mafarisayo. Anasema wao wanaomba kando kando ya barabara ili waonekane na watu. Yesu anasema hakika washapata thawabu yao tayari. Yaani wale hawajibiwi, maana tayari thawabu wameshaipata. Anasema ila wewe unapoomba ingia kwenye chumba chako. Sasa baada ya kufundisha kwamba mchana kutwa unatakiwa uombe, usije ukaanza kuomba maombi ya Kifarisayo. Yakoje hayo? Ni maombi ya kuomba ili watu wakuone. Yakoje haya mchungaji? Yako hivi. Yaani unajikuta umefumba, mdomo umekauka, sura imekauka,